Inaniumiza, inaniliza ndani ya maisha ya bongo, macho yamegubikwa na giza, hata mbele sioni. Walimwengu wamejawa na visa, visilani la kufanya sioni. Ninayempenda ameufanya moyo wangu usononeke, mbaya zaidi wema wangu umefanya nikonde. Ninayempenda ameufanya moyo wangu usononeke, mbaya zaidi wema wangu umefanya nikonde.
Wakati nyewe tamaa za mwezi zinatuponza bwana. Hebu niache bwana.
Utaniumiza bana.
Acha.
Ah. Sogea basi huku.
Nisoge kama nani?
Wewe kujifanya unamtaka Michelle, unaweza kutoka na Michelle wewe? Chagua mambo mawili kati ya kitu kimoja. Kubaki na kazi na kumwacha Michelle. Umesikia? Kama huwezi basi hapo pata kushinda. Alafu sio kwamba una macho peke yako, hata watu wengine wana macho, lakini wewe unaona unakuja kichwa kichwa.
Hii vijana yako kukotokota hii bwana haina maana. Unamwangalia nani? Unacheka nani? Yaani unacholingia sababu ya umbo lako na sura yako.
Hivi baba, kwa nini hutaki kumpa nafasi Brandi? Mbona anaonekana mwanamke mzuri, ana heshima, ana upendo. Yaani namuona mama ambaye anayefaa. Kwa nini hutaki kumpa nafasi yule mama?
Hivi mama, hivi Brandi kweli unaona ni mwanamke sahihi kwa kuwa na mimi?
Mimi namuona ana sifa nzuri tu.
Kama nilivyokuambia Serena, huu ni muda sahihi wa wewe kurudi nyumbani. Nadhani umepata muda mzuri wa kutafakari vyema na kufanya maamuzi. Lakini kwa ushauri wangu mimi nilikuwa na mwanaume umwache. Adrian hakufai kabisa. Anakupotezea muda, utakuja kuzeeka na ma stress bado mdogo. Nakushauri tu.
Mimi pia nilikuwa nafikiria hivyo hivyo. Nadhani tupeane nafasi kwa sasa.
Yeah. Ni vizuri sana na ni maamuzi ya kishujaa.
Nashukuru umekuwa na mimi muda wote. At least sasa niko sawa.
Sijali. I'm here for you.
Asante sana.
Oh. Lakini sasa, yaani nakuomba kabisa chonde chonde usije kumwambia Adrian na Brandi kwamba mimi nilikuwa najua ulipo. Sijui chochote, sijakuona, sijui umefanya nini.
Kwa hilo tulikuwa tushaongea. Wala siwezi kuambia. Kuwa na amani.
Haya. Mimi nakusaidia bwana.
Asante.
Good morning, Dad.
Morning, my dear. Misha? Adrian alifika jana nani ofisini?
Sikumuona mpaka mimi naondoka kwa kweli.
Mbona wewe hujajiandaa? Vipi?
Kuna kijikazi kidogo hapa nakimalizia, then nataka nipite hospitali kwanza, afu ndo nitakuja. Kwa hiyo nitakuja lakini kwa kuchelewa.
Hospitali fulani?
Nahisi kama nina malaria sijui.
Okay. Wacha mimi niwahi. Ila ukipata majibu kule uniambie.
Sawa.
Sawa?
Haya. Have a good day.
Asante.
Maisha ya bongo utakuta.
Sana mke wangu. Ulikuwa wapi mke wangu? Ulikuwa wapi? Lakini ulikuwa wapi mke wangu? Mke wangu. Mke wangu. Kweli mimi sijakamilika kama binadamu. Na muda ambao ulikuwa haupo hapa nimekaa na kutafakari sana. Kweli mimi ni binadamu sijakamilika. Na muda ambao umeondoka hapa nimekaa na kutafakari sana. Nikajiona kwamba mimi bila wewe ni sasa na mfu tu. Mke wangu nimekosea sana, naomba msamaha wako. Naomba msamehe mke wangu, sababu bila wewe siwezi kuishi. Nisamehe mke wangu, nisamehe. Sirudii tena mke wangu. Nakupenda mke wangu kuliko kitu chochote kile mke wangu. Naomba msamaha.
Unaniahidi nini kwenye hili?
Na kweli mke wangu sitorudi tena.
Una uhakika?
Na uhakika mke wangu. Haki ya Mungu tena hapa mbele ya Mungu. Sitoki tena mke wangu. Nisamehe mke wangu. Kumbuka sisi ni Wakristo. Na kama umeshawahi kusoma Biblia sura ya 4 mstari wa 7 hadi 11 Petro wa kwanza anasema,
Yaani mdogo wangu kama unanisikiliza?
Kwa nini?
Hivi kwa nini tu tusitafute msichana wa kazi jamani? Uamke asubuhi, uanze na madirisha, usafi, ndio uje ujiandae uendelee na safari zako kweli?
Michelle.
Eh.
Kwani tujazane humu ndani watu kibao?
Kwani usigeli si mmoja tu?
Yaani kwanza ingekuwa mli yangu, hata yule chizi pale ningemtoa getini. Yaani yule pale atakiwa kwanza, hata watu wa maliasili wakifika hapa kwetu lazima tushtaki. Kile ni kivutio cha taifa, atakiwa hapo Serengeti huko.
Maisha ya bongo utakuta siri nyingi michongo imejificha.
basi mwisho mambo yote umekaribia. Zaidi ya yote mkesha katika sala, zaidi ya yote iwe na juhudi nyingi katika kupendana, kwa sababu kupendana husitiri wingi wa dhambi. Mkaribishane ninyi kwa ninyi pasipo kunung'unika, kwa kila mmoja kadri alivyopokea karama. Utumieni muda wenu kwa kuhudumiana kama mawakili wema. Mtu akisema na aseme kwa mausia ya Bwana. Petro wa kwanza sura ya 7 mstari wa 11 anasema hivi: basi mwisho wa mambo yote umekaribia. Zaidi ya yote jiweni juhudi nyingi katika kupendana, kwa sababu kupendana husitiri wingi wa dhambi. Mkaribisheni kwa nyinyi pasipo kunung'unika, kadri mlivyopokea karama. Utumieni muda wenu kwa kuhudumiana kama mawakili wema. Mtu akisema na aseme kwa mausia ya Bwana. Mtu akihudumu na hudumu kwa kipaji kile alichopewa na Bwana, ili sisi sote tutukuzwe kwa Bwana Yesu Kristo. Utukufu na uweza una yeye milele milele. Amen. Nimekosa, usinihukumu mke wangu. Biblia inasema samehe 70 mara 70.
Yaani sasa kabisa watu wengi. Mimi mwenyewe najua niko sawa. Kwanza kuna shughuli gani ya maana mpaka tumuite mfanyakazi?
Hivi ile jumba lote uanze kufanya usafi huku chini, uje upandishe juu mpaka ukimaliza ndugu yangu si una hema.
Nishawahi kusema nimechoka. Mimi mwenyewe najionea sawa. Yaani usafi wangu mimi unanijua kama masaa yangu matatu manne, lakini kutoka hapo nimeridhika. Sasa mfanyakazi akija hapa, mtaona mwisho anapenda sana kuongea kwa sababu najua hatafanya vile ambavyo mimi nataka.
Wacha.
House kasema.
Na kile cha pale
Kwa hiyo akitoka utalinda wewe pale.
Nalinda. Nalinda vizuri tu. Ananiuzi mimi.
Ikiwa sisi binadamu Mungu ametuumba, ametugia pumzi, anatugia riziki, anatugia uhai, anatusamehe dhambi zetu pale tunapomuomba. Kwani sisi binadamu tusameheane wenyewe? Nisamehe mke wangu, nisamehe kwa kiapo kwetu tulichokula siku ya kuona kwetu mke wangu.
Nimekusamehe.
Kweli.
Na uahidi kwamba hautarudia tena. Haya mambo yakijirudia tena, sitaweza kuvumilia. Unaumiza sana moyo wangu na kuvumilia sana. Sijui unatafuta nini mume wangu, mbona mimi nimetulia na wewe? Sawa, mimi nimekuelewa. Sitegemei kama hili jambo litajirudia tena.
Basi tena ndani kwako.
Maisha ya bongo utakuta siri nyingi michongo imejificha.
Ngoja siku nitapigia simu Maliasili hapa.
Haya mama.
Da. Ese. Nini?
Ngoja nikajiandae niende zangu hospitali.
Kwani wewe unaumwa serious au una tatizo lingine?
Ukimaanisha?
Yaani yale malaria, maana yale malaria yalikuja tu. Wewe kapalalai. Aha.
Yaani malaria alikuja vipi sijakuelewa.
Yaani nakuuliza, yani maana ile umwa yako mimi sikuielewa. Au kama una kitu kingine ndugu yangu niambie.
Mbona kama you are insinuating something?
No. Ila tu najaribu kuwa concern kwa sababu nakujua.
Oh. Nahisi tu na malaria, nataka niende hospitali nikapime.
Au labda Mr. Loverboy amefanya mambo yake.
Hata usinitajie mtoto chai yangu nilikunywa hapa naweza nikaitoa. Kinachokuchekesha?
Kwa ndugu yangu upo in love yani.
Sasa wewe Sabela, mtu unampenda, unamuonyesha kama unampenda, unamjali, lakini wala hajali, wala hashtuki. Yaani ndio kwanza yuko busy na vitu vyake. Sasa ukimfuata na kukimbia kama vile unatisha. Mbona unacheka?
Nakucheka ndugu yangu, no, nafurahi. Sio nakucheka, nafurahi. Sasa kwa yani lakini unampenda.
Sana.
Maskini.
Sasa maskini.
Maybe I could do something if you want me. Naweza nikaenda nikaongea naye.
No, thank you. Nitamalizana naye mwenyewe dada.
Ah, no, just to help.
Ah, no, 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 thank you. Thank you so much for your concern.
Okay. Okay.
Naenda na kuosha, eh?
Viweke tu utakuja kuvisuuza.
Ndio kaka. Karibu sana.
Siku mbili sijakuona.
Ni kweli. Nilikuwa katika harakati ya kumtafuta wife. Bahati nzuri nimempata na yuko nyumbani, haja tele.
Si nilikwambia?
Ni kweli, na kwa ujumla tumeongea, tumeamaliza, tumesameheana.
Ndio. Nilikwambia yataisha.
Ni kweli.
Lakini mzee wangu, tulia. Acha kurukaruka. Mwanamke usimuonyeshe kila kitu unachokifanya kibaya kwake. Aidha uache tu kabisa.
Kakangu, labda nikwambie, mbona mimi nishatulia muda mrefu? Nishaacha. Nimeshakuwa.
Kweli?
Nimeshakuwa. Basi tu wivu wake tu basi. Lakini nishaacha kitambo ndugu yangu. Nimekuwa mtu mwema sana sasa hivi.
Basi nashukuru kusikia hivyo. Nilikuwa nataka kupata ripoti.
Asante basi. Hamna tabu, hamna tabu, hamna tabu.
Sawa, sasa mimi nimefurahi kusikia hivyo.
Ndio.
Wacha mimi nimalize vikao vyangu. Muda wa kufunga ofisi unione twende tukakae sehemu.
Basi na mimi ngoja nivimalize
Okay, sawa.
kwa siku mbili tatu hizi.
Okay, sawa.
Haya, asante. Asante kaka.
Maisha ya bongo utakuta siri nyingi michongo imejificha.
Michelle, mama.
Poa, karibu.
Kuna kazi nyingi leo.
Ya sana leo.
Cha. Mimi nilikuwa sitaki kukupotezea muda sana. Nilikuwa kama naomba dakika moja yako tu kama utaweza kunisikiliza nachotaka kuongea.
Naweza kuongea tu na kusikiliza.
Pole sana mzee wa Tokyo kwa matatizo yote aliyokupata.
Uliyajuaje?
Unajua bana mzee wa Tokyo, huu mji ni mdogo sana. Kwa jambo lolote ambalo litatokea lazima sisi watu wako wa karibu tutajua tu. Alafu kingine mimi nafikiri bora umerudi. Manake huyu mfanya usafi wa kitaifa huyu anazidi kupanda vyeo siku hadi siku. Alafu pia saizi amekuwa jeuri. Juzi kanitukana hapa, yani kanitukana matusi ambayo kiukweli yameniuma. Nikasema hata haiwezekani. Kwa hiyo nimeona leo, kwa sababu nimekuona umerudi leo, wacha nikwambie hivyo.
Alan,
Ndio.
kwanza asante sana kwa kuniendia Michelle wangu. Lakini huyu jamaa nitashughulika naye tu, usihofu.
Hicho ndio kitu ambacho nakitaka. Au vipi?
Hamna tabu.
Lakini usijali matatizo, nafikiri sasa uko vizuri.
Niko vizuri sana, nimezaliwa upya.
Pole sana.
Asante sana.
Basi sawa, mimi wacha nikuache, tutaonana baadaye.
Sawa.
Au vipi?
Hamna tabu.
Mzee wa Tokyo. Haya, baadaye.
Haya.
Okay. Nilikuwa nataka kukuambia wewe unisamehe kwa tabia iliyotokea siku mbili tatu hapa nyuma. Sikufanya kwa makusudi, Mimi pia binadamu nimeteleza, kwa hiyo nilikuwa naomba unisamehe kama hutojali.
Nimekusamehe na usirudie tena.
Mbona umenisamehe? Yani sio Michelle yule ninayemfahamu.
Umemaliza?
Ya. Nimemaliza.
Basi unaweza kuendelea na kazi zako.
Eh?
Unaweza kwenda kuendelea na kazi zako.
Asante bosi.
Karibu tena.
Najua huwezi kujisikia vizuri, lakini Adrian ni mume wangu. Namjua vizuri, na kwa jinsi alivyokuwa baada ya kutokea lile tatizo, nimegundua kabisa anajutia kosa lake.
Anajutia yule baba yule, anajutia kosa. Yaani sikiza nikwambie kitu kimoja. Mimi nimekusaidia, nimekupeleka huko, umekaa sijui siku ngapi, unarudi hapa unacheka. Adrian, sijui kile, yani umenikera.
Lakini Camila,
Ehe. Kumekucha, kumekucha, kumekucha. Eh? Ndugu yangu vipi tena? Mbona palamia ukuta? Angalia usije ukatuvunjia ukuta huo ndugu yangu. Gharama zitakuwa za kwako. Kuna usalama kweli?
Umemaliza? Haya, kulikoni mwenzetu? Kilikusibu kitu gani? Ukatokomea kusikojulikana, simu umezima, ueleweki uko wapi? Hata mimi ulishinda kuniaga. Eh?
Yaani kweli naomba tu usinilaumu kwa sababu kwa hali nilokuwa nayo nisingeweza hata kukwambia chochote.
Okay. Usipomwambia dada yako mfano, nani mwingine ajue?
Ooh, oh, yeah. Oh. Inaniumiza, inaniliza ndani ya maisha ya bongo, inaniumiza, inaniliza ndani ya maisha ya bongo. Macho yamegubikwa na giza, hata mbele sioni. Walimwengu wamejawa na visa, visilani la kufanya sioni. Ninayempenda ameufanya moyo wangu usononeke, mbaya zaidi wema wangu umefanya nikonde. Ninayempenda ameufanya moyo wangu usononeke.